Mtazamaji wa KAJEM TV na kusalimia kwa siku ya leo ikiwa ni tarehe ya 6 Aprili 2022. Ikiwa gumzo kubwa hivi sasa mtandaoni na mitaani ni juu ya kupanda kwa bei za bidhaa mbalimbali za majumbani, mafuta ya kula, ngano na kadhalika na kadhalika. Lakini kubwa zaidi ndani ya siku hizi mbili ni juu ya kupanda na kuadimika kwa nishati ya mafuta ya petroli. Huku siku ya jana mamlaka yenye dhamana EWURA ikitangaza bei mpya za mafuta ambazo zinatarajiwa kuanza kutumika kuanzia siku ya leo ya Jumatano ya tarehe 6. Baadhi ya watoa huduma hiyo ya mafuta ikisadikika kuficha kwa muda huduma hii na kusababisha kuwa adimu na foleni kuwa ndefu katika baadhi ya maeneo. Mapema hii leo EWURA imetoa onyo kwa wanaofanya hivyo katika taarifa iliyosomeka kuwa baada ya kutangazwa kwa bei mpya za mafuta ya petroli zinazoanza kutumika Jumatano Aprili 6, 2022, kumekuwa na taarifa za baadhi ya wafanyabiashara wa jumla na rejareja kuficha mafuta katika vituo vyao. Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma ya Nishati na Maji EWURA imeanzisha msako mkali na yeyote atakayebainika kuhodhi mafuta adhabu yake itakuwa ni kufutiwa leseni. Imetolewa na mkurugenzi mkuu wa EWURA Aprili 5, 2022. Hii ni KAJEM TV, endelea kufuatilia, lakini usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Asante.